All right, Gen Z, eh? Gen Z, ah. Gen Z, eh? Gen Z, ah. So we are the Kiambu Youth Movement, and today we had the Tuko Kadi initiative in Kiambu. We had to go all around from Kiambu all the way to Kirigiti, to Kiambu High. Then we came back to Kiambu Primary. Right now we are in Kiambu Primary and people wanajitokeza, watu wanajua story ya Niko Kadi na wameweza kuchukua kadi because it's now being serious. Juu lazima tukue kadi, mtu wangu. Bila kadi hakuna venye tunaweza ambia huyu mzae, na lazima tumkulisha kadi ndio ajue. Pia sisi kama mavijana, si wenyewe ndio tuko na say hapa. Watu wengi huku, the highest percentage ni vijana, na vijana wanapitia maneno mengi. Si ati venye tulikuwa tuna ignore politics and whatever is happening, we want to talk about politics and what is happening currently, because currently we don't have jobs, no jobs opportunity, we don't have any source of income. Fuel imepanda, mafuta imepanda, unga imepanda, yani the whole society and the whole community wanalia sana, mtu wangu, and that's why we said wacha tuchukue kadi, then 2027 tutachagua ule candidate anatufaa. Inaweza kuwa ni Kasongo, inaweza kuwa ni Riggy G, but we have to decide who is for the young people. Yeah.
Maybe one question, eh? Maybe how long did it take you to organize this thing?
In Kiambu Tuko Kadi, it took us like around 3 weeks to organize, to facilitate, kuongea na watu one on one, and watu walitokeza, walijiregister kama voters, so we are on track. Yeah.
So, pengine kuna swali moja tu la kishenzi ningeweza kukuuliza. Katika msafara wenyu nikitembea, nimeona mnasimama mnauliza watu kama wako kadi. Mko na hiyo software ya kurahisisha kazi ya kujua kwamba huyu jamaa ako registered ama hayuko registered?
IEBC wametupatia link. IEBC wako na wametupatia link. So ukiingia kwa hiyo link, then you type in your ID number, inakupea ID number and the details there, na ikuonyesha kama uko kadi ama uko kadi. So wenye wako kadi tunawaambia ende mchukue kadi, na wenye uko kadi verify your kadi. Unavotia hapa ama Kiambu ama Nairobi ama Kisumu ama Kisii, bora tu uko kadi, uesho tu uko kadi.
So pengine wale aspirant pengine umekuwa nao siku ya leo, mko nao hadi saa hizi kwa hivi sasa?
Tuko nao.
Naomba upatie tu mmoja ajitambulishe jina na tujue kama ako kadi.
Sasa tuko na aspirants wengi sana huko Kiambu, and I would like to appreciate all the aspirants na wenye walikuwa nasimama so much. So I'll pass it to the person on my left na pia jiongeze.
Asante. Kwa mpigo tena zaidi.
Asa
Makofi kwa kiongozi. Asante.
Gen Z oye!
Oye.
Gen Z oye!
Oye.
Gen Z mko kadi?
Tuko kadi.
Uko kadi tena?
Tuko kadi.
Mimi niko kadi. Je, wewe?
Niko kadi.
My name is Kimani Muchiri, incoming MCA Kiambu Township Ward. Na leo tumekuwa hapa Kiambu tukizunguka, tumezunguka Kiambu town mzima, tumeenda tukimobilizingi mavijana wajitokeze wa make sure wako kadi. Hatuwezi sema must go kama hatuna kadi. Hatuwezi tokea maandamano tupigwe risasi na tuseme huyo mtu ametufinyiria kama hatuna kadi. Ndio maana tukasema let's unite na hii kitu inaitwa mobilization ya mavijana wachukue kadi. Na siku ya leo haijahusiana na siasa yoyote ama chama yoyote. Hao mavijana wote wako tofauti kwa kila chama na hakuna mtu anatumobilize, sisi ndio tunajimobilize wenyewe kwa wenyewe. So tunasema hii Kenya yote mahali kijana ako a make sure amechukua kadi, ndio 2027 tusipigane, ndivyo 2027 tusiseme economy imetufinya, ndivyo 2027 ndivyo to make sure tumechagua ule tunataka, lakini already sisi mavijana tunajua mwenye hatutaki 2027. So ndio maana tunasema niko kadi na mavijana ama mayouth na Gen Z. Make sure uko kadi. Kwa majina tena ni Kimani Muchiri, incoming MCA Kiambu Township Ward. I want to pass the mic to another aspirant mwenzangu hapa.
Kidogo kidogo tu pengine wewe kama mwaniaji, ni vipi ambavyo unaona pengine mkiweza pata nafasi nyinyi wenyewe mnaweza leta mabadiliko kwenye hii nchi?
Yeah. Alright, asante sana kwa hiyo swali. Sisi tuko maGen Z na maGen Z tumesoma, Na ile shida tu iko ni Gen Z kuwa ako na cheo ile ya kusimama kiti pale ya kiti yoyote kwa serikali, lakini hii revolution ya saa hii imeonanisha ama pia sisi ma-Gen Z tumejituma tukaonesha watu pia tunaweza wafanyia kazi. Raundi hii hatutaki kufanyiwa kazi na wazee, tunataka kufanyia mavijana, tunataka kufanyia nchi yote kazi juu tuko na uwezo. Wengi wetu hapa wamesoma, wengi wetu hapa wameenda university na hawana kazi, wamechanganyikana na wale hawana kazi. Kwa hivyo tunasema tuko ready kulead hii nchi, tuko ready kulead hii nchi na to make sure tuko na leaders na sio tuko na waheshimiwa ambayo wata lead hii country kwa manufaa na kwa maendeleo. Asanteni sana.
Asante, naomba tuweze kupata mwaniaji mwingine hapo.
Gen Z oye!
Oye.
Gen Z oye!
Oye.
Haya, kwa majina ambao hawanitambui, mimi naitwa Geshane Mwangi. Mimi ndiye katibu mkuu wa hiki kikundi kinachoitwa Kiambu Youth Movement. Na pia mimi kama kijana nawania kiti cha mbunge huku Kiambu. Na leo tumekuwa na hii initiative ambayo tunaita Tuko Kadi Initiative, ambayo ukiangalia hapa nyuma yangu hawa wote ni vijana. Vijana ambao wamejitolea na wamesema enough is enough. Hatuwezi kuwa tunaambiwa ati tutakuwa viongozi wa kesho na hii kesho haifiki. Walio wamekalia viti ambao wako uongozini saa hii, hawa watu walianza kuongoza wakiwa na miaka 22. Mbona sisi tumefikisha miaka 25 tunaambiwa hatuwezani aje? Kwani wao walikuwa special? Hakuna, hata sisi tunawezana. Na tunasema tumechoka kubebwa kama punda. Sisi tumechoka kuwafanyia kazi. Sasa hata wao wakae nyuma, waitikie, warudishe mkono, pia sisi tuongoze Kenya venye tunahitaji na venye tunataka.
Swali moja tu kabla hujaondoka, pengine wewe kama Gen Z ni vipi ambavyo pengine unaona ukichaguliwa kama Gen Z utaweza kubadilisha hii nchi?
Yeah. Tuangalie hivi, tunasema ukiangalia venye nchi inaenda si venye nchi tunataka ikae. Kama sisi kama vijana kuna mambo ambavyo ama ile lifestyle tunataka tukue nayo sisi wenyewe, lakini tunapata ya kwamba pale mbele kuna vikwazo. Kama ni kazi ikikuja, unapata mtu ambaye anapewa kazi kwa hizi serikali, hizi ofisi za serikali, unapata mtu si qualified ama ako na qualification ambayo haimatch ile job group amepatiwa. Kwa nini? Juu ya nepotism yenye iko hapo hivyo na favoritism yenye imewekwa na hawa wazee wetu. Na kisa na maana ukiangalia tu, kuna kisa ambayo tumeangalia juzi juzi tu ya Nairobi, ya ambayo unapata katibu mkuu mwenye amewekwa hapo hivyo ako na degree ya theology, lakini sasa anaambiwa aende akafanye disaster management aje sasa. Mwingine ni librarian, eh? Mtu mwingine unapata engineer wa barabara amepelekwa sijui hospitali, anaenda kufanya nini huko? Anaenda kutengeneza nini? Hawezi tibu watu na yeye ni engineer. Unaona? Sasa hizo ma mismatches ziko hapo, ndio tunataka tuondoe kila kitu, tuweke watu ambao wako qualified in each and every other position. And we can do that because we are qualified, we are learned and we are even smarter than these guys. Kitu wako nayo ni wisdom, na hiyo tutawaambia, tutakuwa tunakuja tunauliza mawaidha, wao wakae nyuma. Haya. Mwezi mwingine.
Naona tupige makofi tafadhali.
Asante.
Naona tuna kiongozi mwingine hapo.
Kiambu eh? Kiambu eh? Gen Z eh? Gen Z ah. My name is Wakili Njoroge Kirero. Mimi nawania kiti ya MCA Kiambu Township Ward. And today we have come together with Kiambu Youth Movement and KYIC, which is Kiambu Youth Impact Circle. This is a group of young people who have dedicated their time, dedicated their money, dedicated their effort to push the registration drive in Kiambu. This should also go out to other young people around the country. Msingoje viongozi wengine wakuja wafanyie kazi zenyu. This is a natural and authentic activity that can only be driven by the passion we have had as young people ever since this regime came into power. 2024, the Kiambu Youth Movement was able to mobilize young people to fight against the injustice that came with the finance bill. 2025, we mobilized. Here we are again in 2026, and we shall be there also in 2027 and beyond. This is a call to young people all over the country. Tuungane, tushikane mikono. If you want to bring political change in this country, it has to start with us. We cannot wait for the elderly or those in power right now to give us the change that they always promise us. So, as part of my idea or my initiative as a leader in Kiambu Township, the main agenda is to demystify that position of member of county assembly. Many people wamepuuza MCA wakifikiria tu hii ni kazi ya mkono, And it's time for us now to pass policies that are friendly not only to young people, but also to those who are educated and don't have jobs. One thing that I want to do for Kiambu Town is to promote a special economic zone where we have a lot of agricultural products. Kuna mama mboga wengi, watu wa bodaboda wengi. Ask yourself, why don't we have a 24-hour market in Kiambu? Why aren't young people given a space to sell their commodities or even to add value to the commodities that they have? With this plan, I believe we don't need to beg the government to give us jobs. We can create those jobs ourselves. If we've been able to mobilize young people to come and push for voter registration, it's only a matter of time before the same young people create jobs for themselves. Kiambu, eh?
Hey.
Thank you.
Kiambu hoi! Vijana hoi! Nataka nishukuru youths ambao wamejitokeza siku ya leo. It was a day ya kuhamasisha watu ama kuinsist watu wachukue kura. Na tukisema tuko kadi, tunamaanisha mambo mingi sana, sio kuchukua tu kura, ni kuchukua kura. Tukisema tuko kadi, inamaanisha we are removing the government ambayo imekuwa ikifinyilia Wakenya. A government that is a killer government. A government yenye hata hawaheshimu youth. Wanasema hii side ingine wanasema ati wanatengeneza uwanja wa mpira, na the same same mouth ndio inasema ati vijana wapigwe risasi miguu. Hiyo inawezekana? Watacheza na nini? Inawezekana? Haiwezekani. So that is why we are saying we are so intentional tukisema we are backing up this movement ya Tuko Kadi because we want to bring change kwa hii nchi, and we have no time to negotiate, we have no time to go back. This is our time, this is our time as young people, because we must bring change. Mnataka change? Mnataka change? Yes, asante.
Gen Z, eh? Gen Z ya Ngai nĩ mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩthaiga na mi natumianga Kizungu, Kiswahili na Kikuyu kwa sababu I'm a leader wa Gema community. Hiyo ni Gikuyu, Embu, Meru. Na mimi nawaomba mchukue votes, mjiregister, na hii kuchaguana tutachaguana 2027 tusiifanye kwa hasira. Tuko pamoja? Twi hamwe? Tusichaguane kwa hasira ama emotions. Tuangalie yule kiongozi ataongoza nchi yetu vizuri, MCA, governor na hizo viti zingine. Tupewe mtu responsible, kiongozi na si politician. Tuko sawa? Tuko sawa? And then the other thing yenye naweza taka kuadd, nimefurahia sana kuona kuwa Gen Z wamesimama hizi viti. Most of the times unapatanga ni hao watu wazee, wazazi wetu ndio wanasimama hizi viti, na Gen Z wamesoma, wengi wetu si wamesoma? Kila mtu hapa najua ako na degree yake. Nimefurahia sana kuona ni vijana wadogo wamesimama hizi viti na nawaombea mema. And we know kama umesimama nyinyi wote, kama sahii for example township tuko na MCA kama sita na wote ni Gen Z. Kwa sababu hiyo inamaanisha nini? In general election mwenye atashinda ni nani? Gen Z. Na Gĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, rika rĩaku rĩathana nĩrĩo ũkagĩa indo. Nĩguo? Support hawa vijana, mmoja wao atashinda na tutaenda mbele. Si mliona venye tulifika hadi State House? Tukafika parliament after wamejaribu kupass bill yenye ilikuwa inafinyilia wazazi wetu, na mkitupea chance, mkipea hawa vijana walienda hiyo maandamano wakipewa chance ya kuongoza, si tutaenda mbali pamoja sana.
Tuongee.
Kenya Jeni, tuko kadi eh? Tuko kadi ya Gen Z eh? Gen Z ya. So jina langu ni Blessed Emmanuel Agufana, Mr. Youth Kiambu County, and mi pia ni Mr. Popularity Kenya. Nimefurahia sana vile Gen Z tumetokea kuja kuhamasisha watu kuchukua kura. Juu hii shughuli hatuwezi peke yetu, si ndio? Hii shughuli ni ya mbogi. So tunakwambia pale kama hujachukua kura, zimebaki siku chache sana. Wafunge hiyo kujisajili kama mpiga kura. So tujisajili kama mpiga kura, na sisi ndo tuko na change. Change is on us. So we are calling out other youth out there. Kama hujajiandikisha kama mpiga kura, Vile mnaona viongozi wameongea hapa, we have capable leaders that we believe they are going to run the vision that the youth wako nayo, because shida yetu inakuanga ni kazi, si ndio? So pia hapo pia tuchukue kura na kazi iende mbele. Gen Z eh? Gen Z ya. Tuko kadi eh? Tuko kadi ya.
Sawa. Fiti. Unataka kuongea?
In addition nataka tushukuru huyu jamaa mwenye anajiita Ademba mwenye alianza na hii challenge, na hii challenge yenyewe imetuma mavijana wajitume kwenda kuchukua kura na mavijana wasome mambo mingi sana. So tunashukuru Ademba. Sisi juu tunajua huwezi kuwa ukitembea kila inchi hii kila kona. Tunashukuru kwa ile kazi ulianza nayo, juu hii slogan wengi wetu hatukuwa nayo. Tunashukuru kwa hiyo kazi na tunashukuru ile kazi unafanya, na asanti sana kwa kutumotivate kama sisi mavijana na ku make sure ati kila kijana, by the way sisi tuko 60% Ma youth tuko 60%. So sisi tunaweza leta change hii Kenya. Tunaweza make sure Kasongo ame remain ama tunaweza make sure Kasongo ameenda nyumbani. Lakini juu tumefinyiriwa economy, hakuna pesa, mavijana wako kazi, kama zile job zilikuwa kazi mtaani haziko zenye zilikuwa zinaokolea mavijana. Mavijana wengi sahii wako desperate, sahii wanakunywa pombe, sahii wanakaa tu idle, wengine wao ni wezi. So nashukuru mwenye alikuja na hii idea, na tunasema 2022 bado kulikuwa na wenye walikuwa na ile, walikuja na hii jina ingine na ile 2027, 2017. So tunashukuru mavijana kwa kutokea na tunasema asanteni sana. Na sijui kiongozi wetu hapa kuna mtu amechelewa anaweza ongea? Okay.
Good evening everyone. Mkoaje?
Tuko poa.
Mkoaje? Ai bana, mko poa. Tuko Kadi. Mbona mnaniangusha? Mkoaje?
Tuko kadi.
Ndio hiyo sasa. Mi naitwa Luciana Jenga. By then nimetoka Juja. Nimetoka Juja na ni because Kiambu walinishikiria, nikasema the time I had my own na niko kadi in Juja, nikadecide pia lazima nikuje Kiambu. Pia nimetoka Gatundu by the way. So it's happening across the county. So it's from Gatundu here in Kiambu. Pia nitaita tena episode 2 ya Juja. Si ndio? Si mtakuja?
Yeah.
Yeah, so mi kitu moja inanifurahisha ni kwamba vijana raundi wameamua. It's not the time ndio tuko tunaambiwa mtakuwa viongozi wa kesho. Tumekujanjaruka. Tumejua hii kesho inakuja, unapata mzae ndiye anayekuwa minister huyo wa ICT. Na hata ukimuuliza jina ICT yenyewe inamaanisha nini, hajui. Unaona? So tumedecide this time we are going for it and we are not going to wait. Another thing mimi nataka kuambia vijana, please, kuna wenye wanatumiwa kama goons. Tafadhalini. This is not punch. Punch inafanya utumike kama goon. Na saa hizo ukipigwa kwenda hosi hata wakuangalii. Unaona? So unaenda unapiga kijana mwenzako who is your neighbor mwenyewe ati yeye anaweza kuja kuangalia, anaweza kuletea kauji. At that time huyo mheshimiwa alikutuma. Sasa uko tu kwa nyumba. Yeye anafuatuma message vijana walifanya kazi. Punch tu peke yake. So mimi naambia vijana tusibreed ndio wa lead. Sasa ati tusibreed Tusibreed ndio hiyo sasa.
Ndio wali. Ndio wali.
Safi. Iwapo ndio unazidi kutazama runinga ipendayo ya Mwagodi TV, ni mimi wako MC Gift, na kama hali ilivyokuwa kwenye mji huu wa Kiambu ni vijana wanasema tuko kadi, na kama unavyoona wamekita kambi mji huu wa Kiambu na wameweza kutembea takriban miji tofauti tofauti. Wameweza kutembea mji wa Kiambu, wakaweza kutembea mji wa Kirigiti na kuzunguka mji wote wa Kiambu, na wote wanasema tuko kadi. Nikiripotia Mwagodi TV, ni mimi wako MC Gifted, wote wanasema tuko kadi.